Hapa ni Makoko, mtaa duni mkubwa zaidi duniani unaoelea juu ya maji. Karibu watu 250,000 wanaishi hapa. Hakuna miundombinu ya usafi, umeme, shule au hata maji safi.
I'm just looking at this water around us and murky and has a very strong unpleasant smell.
Natazama tu haya maji hapa ni meusi na machafu na yana harufu kali na mbaya mno.
Obviously the result of decades of lack of proper sanitation.
Bila shaka ni matokeo ya miongo kadhaa ya ukosefu wa usafi.
Now, just in the few minutes that we've been here, we've seen kids play in the water.
Kehinde Shemide alizaliwa na kukua Makoko. Amekubali kutoonyesha anakoishi.
This is where I sleep.
Hapa ndipo ninapolala.
I sleep with my brothers and sisters here.
Nalala na kaka yangu na dada zangu hapa. Choo chetu kiko hapa nyuma.
Toilet is back here.
Hiki ndicho choo.
This is the toilet.
Hapa ndipo tunapooga na hapa ndipo tunapoweka maji.
This is where we take our bath.
Unachukua maji ndani kisha unayaweka hapa.
This is where, this is the keg we use for water, to take the water inside.
Hapa ndipo tunapofanya kila kitu. Katika jamii hii tunaamini hatujabarikiwa na pesa, ila kila mwanamke ana watoto wa 8, 9 au 10.
In this community, we believe we are not blessed by money. But every woman in this community has 9, 8 to 11 children.
Tunaamini kati ya watoto hao wote mmoja anaweza kufanikiwa na kuwasaidia wenzake.
We believe out of the all,
Hatuna chochote. Hakuna kitu ambacho naweza kusema kwamba serikali imetufanyia.
one might be successful to help the others. We don't have anything.
Kila kitu kimefanywa na watu binafsi.
There's no any one thing that I will point my hand at that government have done this for.
Asilimia 60 ya wakazi wa mji wa Lagos wanaishi katika mitaa ya mabanda. Sehemu kubwa ya nyumba hizi huenda zikabomolewa kwa kuwa serikali inapanua mji. Ila dakika 15 tu kutoka Makoko unaingia mji wa Lagos. Wanigeria wengi wenye ushawishi na mabilionea wanauita mji wa Lagos nyumbani. Lakini kwa vijana wengi wa Nigeria kuishi hapa ni ndoto. Licha ya hali ya maisha kuwa juu hapa, majengo ya ghorofa yanazidi kujengwa. Wakala wa nyumba Emmanuel Onuka anatuonyesha mojawapo ya majengo yake ambalo halijakwisha. Licha ya mfumuko wa bei, sarafu inayodorora na umaskini mkubwa nchini humo, Emmanuel anasema hakosi wateja.
So how much will it cost me if I wanted to get a house like this on the island?
It can cost you from like $100,000 down to $2 million on here on the island.
Inaweza kukugharimu dola 100,000 hadi dola milioni 2.
Mjini Lagos unaweza kukutana na utajiri na umaskini kwa wakati mmoja, ila wachumi wanahofu kwamba ukosefu huo wa usawa ni jambo ambalo huenda lisidumu kwa muda mrefu.
When people are poor, to pull them out of that poverty, you need the right level of access for these people.
Ili kuwaondoa maskini kutoka kwenye umaskini unahitaji kiwango sawa cha fedha, elimu na huduma za afya.
Access in several dimensions. Number one is access to finance, education, healthcare.
Iwapo hawatopewa hayo, basi watakuwa maskini, watoto wao watakuwa maskini na watoto wa watoto wao watakuwa maskini, na hapo utakuwa na umaskini ukizunguka tu.
If those access are not released, they will be poor, their children will be poor, their children's children will be poor. And you have poverty multiplying all around.
Huku matajiri wakiwa wanaishi maisha mazuri Lagos, maisha yaliyofichwa na nyumba za kifahari na mali, jamii za kama watu wanaoishi Makoko wanaendelea kupambana na maisha tu, ila hakuna anayejua hali hii itaendelea hadi lini.